Leo nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kutengeneza dawa ya kung'arisha meno na kuondoa harufu mbaya mdomoni. Hapa sasa inatakiwa uwe na mahitaji mbalimbali, ila mahitaji haya utayaona kadri video inavyozidi kwenda. Ila cha kwanza inatakiwa uwe na tangawizi, na tangawizi hii uioshe vizuri. Baada ya kuiosha, uimenye vizuri kabisa kwa kuondoa maganda yote yaliyokuwepo. Na baada ya hapo uchukue blender yako safi, kisha uisage au uikune tangawizi yako katika blender yako ambayo ni safi kabisa jamani. Kwa utaanza kukuna namna hiyo taratibu, huku ukitumia vyombo vyako vyote vinatakiwa viwe safi kwa ajili ya afya yako wewe mtumiaji utakayokwenda kutumia hiyo dawa. Kwa hiyo utakwangua taratibu tangawizi yako, na baada ya kumaliza kukwangua utachukua kijiko chako kisafi, kisha utaiondoa ondoa tangawizi ambayo imegandia kwenye blender yako safi kabisa, kisha utaiweka katika sahani yako safi jamani. Na baada ya hapo sahani yenye tangawizi utaiweka pembeni, kisha utachukua sahani nyingine ambayo ni safi, au unaweza kutumia bakuli safi. Sasa baada ya hapo kuchukua sahani yako, chota chumvi nusu kijiko, kisha weka kwenye hiyo sahani yako ambayo ni safi kabisa jamani. Okay. Baada ya kuweka chumvi yako sasa hiyo katika sahani yako, inatakiwa uchukue limao. Uwe na limao, limao uwe umeliosha vizuri kabisa kwa maji safi. Na kisha ulikate katikati jamani, ukate katikati katika vipande vilivyo sawa kabisa jamani. Lakini pia jamani, usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Bright View ili kuweza kupata video nzuri zenye mafunzo mbalimbali na yenye kuelimisha jamani, kama hivi. Kwa hiyo ukishakata lile limao lako katikati, sasa inatakiwa uchukue kipande kimoja tu cha limao, kisha ukamulie kwenye ile sahani ambayo ina chumvi. Kwa utakamulia mule kwenye sahani ambayo ina chumvi, ila muda huo inatakiwa uhakikishe kuwa mikono yako ni safi jamani, umeosha kwa maji yanayotiririka na sabuni, ili kuepusha matatizo mengine ambayo yanaweza kujitokeza katika hiyo dawa. Kwa hiyo mikono yako inatakiwa iwe safi. Baada ya kukamua vizuri kabisa mchuzi wote ukaisha wa limao, ukakamulia kwenye ile chumvi, uchukue kijiko chako kisafi, kisha utoe vipeke kama vipo katika hilo limao. Ukishatoa tayari, uchanganye sasa ile chumvi na limao lako, uchanganye vizuri kabisa mpaka ile chumvi iyayuke. Kwa hiyo namna hiyo utachanganya, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kama jinsi unavyoona, utachanganya vizuri hiyo chumvi yako na limao lako vizuri kabisa kwa kutumia kijiko chako ambacho ni kisafi kabisa. Ukishachanganya sasa, inatakiwa uchukue sahani yenye tangawizi jamani. Kwa utachukua ile sahani yenye tangawizi, kisha ile tangawizi utaiweka katika ule mchanganyo wa chumvi na limao. Kwa hiyo utachukua ile tangawizi utaweka katika sahani yenye mchanganyiko wa chumvi na limao. Na baada ya kuweka tangawizi humo, utaona kama kuna mabadiliko ya rangi hivi kidogo. Jamani, ndo dawa yenyewe hiyo. Ndo uamini kwamba hii dawa inafanya kazi vizuri kabisa. Baada ya hapo, chukua dawa yako ya meno, kisha ukamulie kidogo tu kwenye kijiko chako. Ukishakamulia, weka kwenye sahani ambayo yenye mchanganyiko wa tangawizi, limao na chumvi, kisha changanya vizuri kabisa. Uchanganye vizuri kabisa. Na baada ya kuchanganya, chukua mswaki wako, kisha weka dawa ambayo umeitengeneza hiyo kwenye mswaki wako jamani. Lakini pia usisahau kushare video yetu hii ili wengine waweze kujifunza namna gani ya kung'arisha meno na kuondoa harufu mbaya. Okay, baada ya kuweka dawa yako katika mswaki, Anza kusugua meno yako na kusugua kinywa chako ndani ya siku 3. Dawa hii jamani inafanya kazi vizuri sana, natumaini utapata matokeo mazuri sana ya kuondoa harufu mbaya katika meno yako. Okay, usisahau kulike, kushare na kucomment na kusubscribe pia. Asanteni sana sana.